Wakazi wa mji wa Garissa wamejitoa sokoni mapema leo kwa maandalizi ya sherehe ya sikukuu ya Eid ul Fitri ambayo inatarajiwa kunoga kesho au kesho kutwa, huku ongezeko ya bidhaa zikipata nafasi kwa sababu ya chamko la ugonjwa wa korona.
Vitu vimebadilika. Last time tuseme watu walinunua walidi na buibui na hizo, this time kwa dera na mahijabu.
Saini wakati kimefika saa 4:30 tumepatana askari, wametushikwa sisi zote, tumeweka ndani siku 2, hata tumekaa hata nguo hatukushona. So watu wote wametuuliza nguo mlipeleka wapi, na sisi tulifungwa.
Furaha na bashasha zikisawiji nyuso zao baada ya kufunga mwezi mzima, waumini hawa mdogo kwa mkubwa walijazana sokoni katika dakika za mwisho kujinunulia mavazi mapya.
Nunua dera, buibui na viatu na doli.
Kati ya sehemu zinazotingwa na shughuli wakati kama huu ni soko la mifugo. Hata hivyo, kwa sababu ya athari za korona na ukame, biashara hiyo imedorora kwa kiasi kikubwa.
Zamani vile tulikuwa tunapata faida, saa hii hakuna faida. Mbuzi tunasimama ile mahali yetu ile ile, hakuna kitu kuongezewa. Pia hata tunarudi nyuma hapa, tunasema tumerudi nyuma karibu 1 year and kitu, mwaka moja na nusu tunaenda chini kabisa.
Idara ya afya katika kaunti ya Garissa kwa ushirikiano na viongozi wa Waislamu waliwarai wakaazi kuepuka kongamano la aina yoyote isipokuwa sala za jamaa ili kusaidiana kudhibiti kaida na sheria za ugonjwa wa korona.
Tutasali Idi katika kulingana na protocol zile za COVID-19, kwamba watu watakuja kwenye eneo la kusali Idi wakiwa wamevaa maski yao, watakuja na msala wao, na pahali pa kuchukulia udhu ama ablution itakuwa imefungwa, hakuna maji.
Tuweke kila mlango, kila gate ambayo watu wataingia kwa hiyo ground ya Eid General Mahmud ambayo iko na gate 8, kila gate tuweke sanitation, na vijana wawekwe na askari wawekwe na Wizara ya Afya pia wakuwe hapo kwa kila kona ambayo watu wanaingia, wahakikishiwe kama wako na mask, kama wako na sanitation.
Khalid Abdirizak Mahamud, Runinga ya Alpha, kaunti ya Garissa.